Tafadhali usisahau kubonyeza alama subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayokuja. Asante sana.
Mshambuliaji raia wa Ghana Bernard Morrison rasmi juzi basi, kabla ya dirisha dogo la usajili kufungwa, aliweza kutua kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere JNIA wa jijini Dar es Salaam akiwa ni tayari kwa ajili ya kujiunga na klabu yake ya Yanga. Mghana huyo alitua kwenye uwanja huo saa 2:15 asubuhi na ndege aina ya Kenya Airways na kupokelewa na mhamasishaji wa Yanga Anton Nugaz kabla ya kuondoka naye hapo. Yanga imemsajili mshambuliaji huyo ikiwa ni saa chache kabla ya usajili wa dirisha dogo kufungwa juzi Jumatano saa 6 kamili usiku kwa ajili ya kukiimarisha kikosi chao kilichopanga kutwaa taji la ubingwa wa ligi kuu bara unaotetewa na watani wao wa jadi Simba Sport Club. Mara baada ya kutua kwenye uwanja wa ndege huo, Morrison alifanya exclusive interview na sisi hapa basi na kusema kuwa ana furaha kubwa kujiunga na moja ya klabu kubwa Afrika. Amepanga kuifanyia makubwa kwa kipindi chote atakachokuwa anacheza hapo Yanga, ikiwemo kutoa mataji. Morrison alisema kuwa amejiunga na Yanga kwa ajili ya kuipa makombe na sio pesa, ila anaomba sapoti kutoka kwa wachezaji na benchi la ufundi, viongozi na mashabiki wa timu hiyo. Alisema kuwa anajiunga na Yanga akiwa tayari anazijua klabu pinzani ambazo ni Simba na Azam FC, akiamini akiwa na klabu yake hiyo mpya atahakikisha anaipambania ili kuhakikisha kila anapokutana nazo wanapata ushindi. Aliongeza kuwa hatawaangusha mashabiki wa Yanga kwa kipindi chote atakachokuwepo uwanjani, huku akiamini uzoefu mkubwa alionao wa kuichezea klabu kubwa Afrika ambazo ni DC Motema ya Pembe ya DR Congo 2018, lakini Orlando Pirates Afrika Kusini 2016 2018, AS Vita DR Congo 2015 2016, Ashanti Gold FC 2013 2015 na Heart of Lions 2010 2013 zote za Ghana. Nina furaha kubwa kujiunga na klabu kubwa Afrika niliyojiunga nayo kwenye msimu huu, na malengo yangu ni kuona timu yangu inapata mafanikio kutokana na uwepo wangu, na kikubwa ni kuhakikisha tunachukua makombe. Hilo linawezekana kabisa, kwani kama mimi mshambuliaji nitahakikisha ninatimiza majukumu yangu ya kutumikia kila nafasi nitakayoipata katika kufunga mabao, na uzuri uwezo huo wa kufunga mabao ninao. Mashabiki wasiwe na mashaka juu ya uwezo wangu. Nimeondoka Motema Pembe mimi mwenyewe bila ya kufukuzwa, nikiwa nimeifungia timu yangu hiyo mabao 16. Hivyo ninaamini nikiwa hapa nitaendelea na kasi yangu hivyo hiyo ya kufunga. Mimi nina uwezo wa kucheza nafasi zaidi ya moja, namba 7, namba 10 na namba 11. Inategemea na kocha anataka anichezeshe nafasi gani kutokana na mfumo atakaotumia wa kuhusu miguu. Ninatumia mguu yote, yote miwili katika kufunga mabao, na nikiwa Yanga ninatamani kuvaa jezi namba 3 ambayo ilivaliwa kwa sasa hivi na Ali Sonso, alisema Morrison. Aidha, tuliweza pia kufanya mazungumzo na Nugaz kuzungumzia ujio wa Morris. Alisema kama unavyoona ndio nimekuja kumpokea hapa uwanja wa ndege na moja kwa moja ninampeleka kambini tayari kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu. Swala la kucheza au kutokucheza tunamwachia kocha. Lakini kocha wa Yanga Luc Eymael amewacharukia wachezaji wa kikosi hicho baada ya kushindwa kutumia nafasi walizotengeneza kupata mabao ya haraka ambayo yangewatoa mchezoni wapinzani wao. Eymael ametoa kauli hiyo baada ya kocha huyo kuanza vibaya kibarua chake kwa kufungwa mabao 3-0 dhidi ya Kagera Sugar kwenye mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara uliochezwa uwanja wa Uhuru Dar es Salaam, lakini pia kwa kupoteza mbele ya Azam FC mchezo uliochezwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Eymael alisema kikosi chake kipindi fulani walionekana kuzidiwa sehemu ya kiungo na wapinzani na kuwapa